Jiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Mimi ni Suleiman Yeri na sasa tuangazie taarifa hii ambapo serikali imetetea mpango wa kuwachanja mifugo taifa nzima, Rais William Ruto akisema kuwa wanaopinga hawaelewi manufaa ya chanjo hiyo. Haya yalijiri wakati Rais Ruto aliongoza mnada wa mbuzi wa Kimalel wa kila mwaka kaunti ya Baringo, ambapo aliandamana na naibu wake Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine serikalini. Aidha, Wizara ya Kilimo imepuuzilia mbali madai kuwa chanjo hiyo inatokana na wakfu wa Bill Gates wa Marekani, namna anavyoarifu Ken Gachuhi.
Rais William Ruto akiandamana na naibu wake Profesa Kithure Kindiki na viongozi wengine serikalini aliwasili eneo la Kimalel kwa mnada wa kila mwaka wa mbuzi, ambapo mbuzi 4,000 waliuzwa kuinua wafugaji kiuchumi. Hapa mjadala wa chanjo ya mifugo ukapamba moto, rais akitumia fursa hii kuhakikishia wafugaji kuwa chanjo hii ni salama.
Na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things. Ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Rais alieleza kuwa serikali inatekeleza mpango huu ili kuwezesha wafugaji kupata soko na bei bora ya nyama. Wizara ya Mifugo ikipinga kuwa chanjo hiyo inatokana na wakfu wa Bill Gates.
You cannot use disinformation and fake news to deny the people of Kenya international markets by discouraging disease control in Kenya.
Wengine wanasema inatoka kwa Amerika, wengine inasema inatoka kwa Bill Gates. Rais, hapa nimebeba hii vaccine ya PPR na imetengenezwa na KEVEVAPI.
Viongozi wa kisiasa walioandamana naye pia wakipiga vijembe viongozi wanaopinga chanjo hiyo.
Wakati mifugo wanapata magonjwa wakifa, wewe ndio unaenda hasara. Kimbia, weka chanjo kwa mifugo yako, usisikize watu ambao wanapotosha.
Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa, ije ikuje ikue ng'ombe na mbuzi, kwani imeanza leo ama jana? Sasa ingine tuache siasa ya upuzi.
Wito ukitolewa kwa wakazi wa kaunti zinazopakana kwenye bonde la Kerio ambalo hukabiliwa na changamoto ya majangili kudumisha amani ili kuboresha ufugaji kama kilimo biashara.
Kununua vifaa vya kusaidia maafisa wa usalama wawe na vifaa vya kisasa. Kupitia mipango hiyo yote, Mheshimiwa Rais, serikali yako imeweka amani katika bonde la Ufa, sana sana hapa Baringo.
Ken Gachuhi, KTN, Baringo.
Bila shaka baadaye itakuwa tunazungumza naye mwenyekiti wa madaktari wa mifugo kuweza kusikia kauli yao kuhusiana na chanjo hiyo. Wamekuwa na pingamizi, pingamizi zao ni zipi? Itakuwa tunatafuta ufafanuzi zaidi ili kuweza kuelewa, je, chanjo hii kama wanavyosema kweli imetengenezwa humu nchini, na je, mikakati ya kutoa chanjo inafaa kuwa chanjo moja kuweza kutolewa kwa mifugo wote kitaifa? Taweza kuyajua hayo katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza, wana mazingira eneo la Casuarina mjini Malindi, kaunti ya Kilifi wamepata ushindi baada ya mahakama kuu ya mazingira na ardhi mjini humo kusitisha ujenzi wa jumba la ghorofa 4 uliokuwa unaendelea katika ardhi kando ya ufuo wa bahari Hindi eneo hilo. Akitoa amri hiyo, Hakimu Maina Njoroge alisema kuwa ujenzi huo utasitishwa hadi pale mahakama itasikiza na kuamua kesi iliyowasilishwa na Rita Valentini akiwashtaki Shadia Munini Fardhin Neema na serikali ya kaunti ya Kilifi kwa kwenda kinyume na sheria za ujenzi eneo hilo. Shadia alikuwa amepinga uamuzi wa kusitisha ujenzi huo, lakini mahakama ilishikilia agizo lake la awali na Hakimu Njoroge kusema kuwa atatoa uamuzi wa pingamizi ya Shadia tarehe 30 mwezi Januari mwaka ujao 2025.
Malombo, having not filed any PO or submission, shall be constrained to rely on his replying affidavit filed in the record. As the other parties have filed and served their submissions on the preliminary objection, that preliminary objection shall be determined and a ruling shall be given on 30th of January 2025.
Bila shaka tunazidi kufuatilia kesi hiyo, wanahabari wetu wako ange kuweza kujua ni kipi ambacho kitakuwa kinazungumzwa na mahakama hiyo kufikia Januari. Na tunataka kuangazia taarifa ambayo inafungamana na sikukuu ya Krismasi ambayo ilikuwa ni Krismasi ya mapema kwa zaidi ya watoto 200 wanaoishi kituo cha uokoaji cha Eldoret baada ya wakfu wa Be Africa kuwapelekea Krismasi ya vyakula na misaada mingine. Mkurugenzi wa wakfu huo Brenda Kinusu alisema misaada hiyo itasaidia kuwapa tabasamu watoto hao msimu huu wa Krismasi, huku meneja wa kituo hicho David Maguta akisema wanatia juhudi kuhakikisha watoto kwenye kituo hicho wanapokea haki za kimsingi kama chakula, afya njema na elimu.
Ya kuja na deal na technologies, ma computers.
I believe we are all here because of Pre-Africa.
Ukicompare na other children's home, Rescue Center Eldoret ina accommodate watoto wengi, na tukafind kwamba hata tukitembea hapa kuna hiyo insufficient food, insufficient clothing, so they need a lot. That's why we decided to come here to Rescue Center to work with them and to support them. Tumeweza kuleta mahindi ambayo itaweza kuwasukuma sukuma waweze kula. Tuko na chakula kadhaa, tuko na chakula, tuko na mavazi, vitu kama hizo, tuko na tissue, masabuni, ndio watoto wetu pia waweze feel part of the community, wasiweze kulack a lot.
So watoto wa Rescue Center ambao wengi wao ni mayatima, hawana wazazi, hawana mwenye kuandalia Christmas, wenye kuandalia mavazi. When you are celebrating your Christmas, I know kuna wengi ambao wako na vyakula to an excess. So please, that excess food ambao labda ingetupwa ama nini, please, tuko hapa.
Na bila shaka ukiwa na chakula cha ziada na unaona kwamba utakiharibu, usimsahau yule ambaye hanacho wakati huu wa sherehe za Krismasi. Na ilikuwa Krismasi ya mapema vile vile kwa familia za wasiojiweza mjini Nyeri baada ya kupokea msaada wa vyakula na bidhaa nyingine za matumizi ya nyumbani. Msaada huo ulitolewa na wahisani kwa ushirikiano wa shirika la biashara Sacco na kanisa Katoliki la Kiamuiru. Zaidi ya familia 300 na taasisi za watoto yatima na wazee walinufaika kutokana na mswada huo. Hali inajiri huku wito ukizidi kutolewa kwa Wakenya kuiga mfano wa kuwajali wasiojiweza katika jamii msimu huu wa Krismasi.
Nimefurahia juu ya Kiamuiru Parish bila tumeitwa. Father wako wamefanya tupewa chakula, biashara shako imekuja, villagers wamekuja, watoto wamekunywa juice, wakakula cakes, wamefurahia. Hata sisi washosho tumefurahia kwa sababu tumepewa.
I'm very grateful to know that our patients will be able to celebrate Christmas. We have so many needy patients who have nothing to eat and who are helped by Nyeri Hospice, even for the symptom control drugs we normally take to them at their homes.
So we are very happy because they have been able to respond to this call generously, and we are going to invite even other institutions to be generous to the poor and even the least in the community during this time as we celebrate the Christmas. So we are very, very happy, even as a church, and we have been able to receive many other donations that we have given to the poor as well.
Tumeweza kupea miji 21 children's homes na aged, na tukashukuru Mungu namna hiyo. Na pia tuko na watu wa kutoka huko prison na pia tutawapea chakula. Tuko na individuals, wale watu wako tunaona ni maskini hawawezi kujipatia sikukuu, pia tukawapatia.
Wizara ya Afya kupitia idara ya afya ya umma imeandaa warsha ya siku 3 jijini Kisumu ili kutoa uhamasishaji kuhusu udhibiti wa matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo udhibiti wa tumbaku. Hamasisho hii inawaleta wadau kutoka kaunti 6 za Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay, Kisii na Nyamira, huku wizara ikilenga kuwaelimisha wadau kuhusu takwimu za matumizi ya dawa za kulevya, kuelimisha umma kuhusu athari za matumizi ya dawa hizo na kubaini mustakabali wa kukabiliana na kuenea kwa matumizi ya dawa hizo. Warsha hiyo inajiri wakati ambapo wadau wanasukuma kufanyiwa mabadiliko sheria inayodhibiti matumizi ya tumbaku, kwani miaka 17 tangu kupitishwa kwake mambo mengi yamebadilika.
We need to have the Tobacco Control Act reviewed and presented before Parliament so that the process is over. We have done it, and this thing has just gotten lost. We don't know who is holding it and for what purpose. We have done graphic health warnings. They have also gone under the carpet. And in most cases, those of us in civil society, we know that it is the industry that is pulling the ropes. That's why these things are not coming to the surface. So we are emphasizing that we must work seriously with the people of Kenya at heart.
There are so many aspects of the Act which a lot of people who are supposed to do enforcement do not know. And that's why we are here in Kisumu, and we have called in people from the Greater Nyanza region to come and we educate them on the Act so that they can go out there and educate other members on the Act in terms of issues of sensitization, what control measures are there. For example, the banning of selling of single sticks is banned.
If you look at the prevalence of drug abuse among the young people, even in schools, is at 11.4%, which is very, very high. But then in terms of health, what we can see is that most of even the non-communicable diseases are attributed to drug and substance abuse. For example, the abuse of tobacco and even nicotine. Nicotine get attached to the nicotinamide receptors, and now the end result is that the blood pressure goes up.
Serikali imeendeleza mipango yake ya kujenga makazi ya bei nafuu kote nchini, huku kaunti ya Kilifi ikiwa ya hivi punde kuidhinishwa kutekelezwa mradi huo. Mradi huo wa shilingi bilioni 1.4 unatarajiwa kujengwa katika wadi ya Tezo kwenye eneo bunge la Kilifi Kaskazini. Aidha, mradi huo wa Boma Yangu pia unatarajia kupandisha mji wa Mtwapa na kuwa mji maalum ambao utakuwa na maeneo muhimu ya kibinadamu na vile vile utawala. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Boma Yangu eneo la Pwani, John Karanja, amesema asilimia 75 ya bidhaa zitakazotumika kwenye mradi huo zitatoka katika kaunti hiyo. Karanja amewarai wakazi kujitokeza na kukumbatia mradi huo ambao tu si utainua hadhi ya wananchi bali pia utainua uchumi wa kaunti ya Kilifi.
Zile sehemu za Mtwapa, a mini city consisting of all the infra ya city, a city within Mtwapa. Hiyo city pale tuko na level 3, level 4 hospital, tuko na industrial zone pale, tuko na industry tumeiarmark kujenga pale, beside doing another 1000 which is part of phase 1. We also have a municipal manager's office, we have a fire station, so it's a whole ecosystem of a city. Hii mpangilio si tu kujenga manyumba, bali kuna ile economic benefit ya hii ujenzi wa nyumba. Kuna kitu tunaita value chain kwa Kiingereza. Value chain inamaanisha kabla ujenge ile nyumba pale, kuna ile product inapita mpaka ifike pale na ijenge nyumba. So for example, kwa hii site ya Tezo is a worth 2.4 billion. Hiyo pesa yote inafaa itumike kwa economy ya Kilifi, both in supplies and in labor.
Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amewarai madaktari kulegeza msimamo yao mikali na kukabiliana na serikali ili kuepusha mgomo uliopangwa. Katibu huyo amesema kuwa serikali inafanya kila iwezalo kuhakikisha kuwa matakwa yao yanashughulikiwa na pia kuhakikisha kuwa hospitali zitakuwa na madaktari msimu huu wa Krismasi. Akiongea katika eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, katibu huyo pia amewaonya wanawake dhidi ya kutumia bidhaa za mapambo ambazo hazijahalalishwa ili kuepukana na magonjwa ya ngozi. Aliongeza kuwa Wizara ya Afya inatarajia ripoti itakayoorodhesha sehemu za ulimbwende ambazo hazijahalalishwa.
Penina makofi.
One, we are very committed to have a discussion with our health workers who are threatening to go on strike. And we are appealing to them that we are on the table. We want to continue being on discussions, having discussions deliberately so that we can be able to address the issues and the concerns that they have already put on the table. So the commitment, the government commitment is there, and we do not want anybody in this world or anybody in this country to suffer because our health workers are on strike.
Turudi kule Kisumu ambapo wanaharakati wa haki za binadamu jijini Kisumu wamewalaumu viongozi waliochaguliwa kutoka kaunti nzima kwa kutoyapa kipaumbele masuala yanayoathiri mwananchi wa kawaida na badala yake kuzamia tu siasa. Ni baada ya viongozi waliochaguliwa kususia jukwaa la kila mwaka la Wakenya kuwapiga msasa na kuwauliza maswali kuyahusu masuala muhimu yanayowakabili wananchi. Walisema kutokuwepo kwao ni ishara tosha kuwa hawatilii maanani wananchi waliowapigia kura. Miongoni mwa mambo muhimu ambayo yalikusudiwa kujadiliwa ni jinsi gani mfumo ya huduma ya afya inavyoendeshwa huku hospitali zikikosa dawa na wahudumu wa kutosha na tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Intention of this conversation today was to track on service delivery at sub-county levels, where we invited the members of parliament from every sub-county of Kisumu County. But unfortunately, they did not show up. So we have engaged the communities on areas that they feel they need a response at the sub-county levels with the members of parliament so that they can be addressed.
Tunawezaje ita viongozi kwa mkutano kama huu wa leo ambao tuko na mjadala muhimu na hawakuji, hawatumi mtu, hata hawatumi message ya kusema poleni, sitaweza kuja kwa sababu ya jambo hili? Hiyo ni kuonyesha hata hizi vitu ambazo zinatuhusu sisi hawatilii maanani, haziwahusu, na sisi kama wananchi tuko peke yetu. Ndio maana bado tutaendelea na huu mjadala. Hata baada ya huu mjadala tutarudi kwa majamii tuweze tukazungumza kisisi kuhakikisha ya kwamba kila mtu anatekeleza jukumu lake ya kuhakikisha kwamba hakuna haki za kibinadamu ambazo zinaendelea kudhulumiwa.
We are inviting every single individual, be part of the conversation, ensure that even because the moment you keep quiet, you're giving the oppressor power to continue putting fear and instilling a lot of pain into the other people.
Wito umetolewa kwa wananchi kufanya vipimo mara kwa mara kubaini iwapo wana ugonjwa wa saratani ili kupata matibabu mapema na kuepukana na gharama ya juu ya kutibu ugonjwa huo unaobainika ukiwa umekolea mwilini. Wakizungumza mjini Busia wakati wa mbio za riadha zilizofadhiliwa na idara ya polisi, kampuni ya sukari ya Mumias na shirika la Wedia kwa lengo la kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo, naibu inspekta wa polisi ambaye pia ni mwenyekiti wa riadha katika idara ya polisi nchini Stephen Etiang na katibu wa shirika la Wedia Joseph Barasa walitoa ushauri huo wakati wa mbio hizo. Mbio hizo za kilomita 21 ziliwashirikisha wanariadha wa rika mbalimbali kutoka maeneo kadhaa humu nchini, huku washindi wakitunukiwa zawadi kemkem.
Nice, nice. First aiders, pokea huyo.
Good news. Thank you so much, Philemon.
Weakness moja ambayo sisi tuko naye ni kufanya early screening ama kuset for early treatment. So unapata mtu amefika maybe level 3, level 4. Mtu akifika hiyo level inakuwa shida sana kufanya nini? Kutreat mtu kama huyo. So tafadhali sisi wale ambayo tumekuwa hapa, peleka ujumbe nyumbani ya kwamba ni mzuri mtu aende hospitali.
Mimi nataka kuwasihi saa hizi kila jamii in one way or another unaweza kuwa directly or indirectly affected na cancer. Si ni kweli? Kila mtu ako na mtu katika jamii ambaye ni mwathiriwa. Kwa hivyo huu ugonjwa nataka kuwasihi hasa wale vijana wako hapa siku ya leo, ya kwamba hata wakimbiaji wetu, ya kwamba ni jambo la busara tufanye ile early screening.
It pains, it is disgusting, but tunavumilia kuwa nayo, tukiomba Mwenyezi Mungu asubuhi njema ilivyopatikana dawa ya kudhibiti virusi vya ukimwi na ipatikane ya kudhibiti ugonjwa wa saratani. Mimi binafsi nimepoteza wale ambao walikuwa karibu na mimi watatu. It pains, na nina uchungu kwa sababu hiyo.
Bila shaka ni muhimu sana kuweza kutafuta vipimo vya mapema ili kuweza kubaini iwapo unaweza kuwa na magonjwa haya ili uweze pia kupata tiba ya mapema. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi ni naye hapa studioni Daktari Kevin Osore kuweza kuzungumzia masuala hayo ya chanjo ya mifugo. Je, ina umuhimu gani? Na je, Wakenya wana imani na chanjo hii? Mbona hawana imani? Atatupa majibu yote, yupo tayari studioni kuyajadili hayo.